Wanajua kwamba Roho Mtakatifu ameshuka kwa wingi ni vile watu wanaponena lugha ambazo wewe mwenyewe unayenena huielewi na unayemnenea haelewi vile vile. Kwa nini? Kwa sababu umekaririshwa, umekariri. Roho Mtakatifu sio wa kukaririshwa wala wa kukariri, wala sivyo kama dunia ilivyotafsiri mwanzo Roho Mtakatifu. Hapana, ni sehemu ndogo sana ya kule kunena kwa lugha ya Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni muumbaji, Roho Mtakatifu ni uzima, Roho Mtakatifu ni ufufuo. Tunasema Roho Mtakatifu ndiye mtendaji mkuu wa maisha yako, wa maisha yangu. Nikitaka biashara yangu iende vizuri, lazima nimkaribishe Roho Mtakatifu. Pale umenena, pale umenena ukimkaribisha Roho Mtakatifu kwenye biashara, si hapana? Ukimkaribisha Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu naye anatenda kazi ya uponyaji, anaponya. Pale hujanena, umelitamka neno kwa Roho Mtakatifu, akiangalia ule utakatifu ndani yako, ile Roho Mtakatifu naye inakuja, mnagawana, inakuwa kama smaku. Ikiwa kama smaku, kila unachokitamka lazima kitende kazi. Ukipita namna hiyo, sababu ile Roho ya Mungu iko ndani yako. Kama kuna mapepo yako mahali yanaanza kutimuliwa. Kwa nini? Roho Mtakatifu ni moto ulao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu vipengele vyake sio kumjua kwamba mtu ana Roho Mtakatifu sio lazima anene kwa lugha usiyoielewa. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Zile kazi unazoziona zinadhihirika za miujiza, za matendo makuu ya Mungu. Mtu anasimama hapa anashuhudia, nilikuwa na damu 5 lakini nimejifungua salama. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Baba anasimama hapa anakuonekania, anaona mpaka chumbani kwako, anaona mpaka nyumbani kwako, anaona mpaka watoto wako. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tukija huku baadaye tutaona sasa huyo Roho Mtakatifu ambaye yuko juu ya mtu, kwa sababu mtu Roho Mtakatifu alikuwa juu ya mtu ni mamlaka. Ndio maana wenye mamlaka wana kofia zao fulani wanavaa, aidha kichwani au kwenye mabega. Roho Mtakatifu akiwa juu ya mtu unakuwa na mamlaka, unakuwa na power ya kutamka kila kitu kinafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Halafu utaandika tena Kutoka 31 mstari wa 3 hadi wa 5 na Ezekieli 11 mstari wa 24. Kutoka 31 mstari wa 3 hadi wa 5. Ezekieli 11 mstari wa 24. Hapo kote ni katika Agano la Kale. Kwenye Agano la Kale neno Roho Mtakatifu limeandikwa zaidi ya mara 28. Bwana Yesu asifiwe. Ni namna gani lilivyokuwa na umuhimu. Neno lote kwenye Biblia hata kama limeandikwa mara hii moja lina umuhimu sana. Lakini hapa limeandikwa mara 28 kwenye Agano la Kale. Lakini tuje tuangalie kwenye Agano Jipya ambapo msingi wetu sasa unahuishwa na unafanya kazi kwa usahihi 100% kupitia damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika Agano Jipya Roho Mtakatifu sasa anatambulishwa kwetu kama msaidizi wetu kwa mujibu wa maneno ya Yesu Kristo mwenyewe. Amen. Baba alifundisha akasema kuna maneno ya watumishi, kuna maneno ya mitume na manabii, kuna maneno ya uvuvio ya nyakati hizo, lakini